Kutolewa na wananchi kuhusiana na suala la kubanduliwa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Wacha kwa sasa tuelekee katika maeneo ya Nyahururu tuweze kusikiliza wakazi wanasema nini kuhusiana na mjadala huu.
Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wakazi au wenyeji wa mji ambao vilevile ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao wana yepi ya kusema. Karibu ndani ya TV47. Kisha bado ukianza kwa majina yako, tueleze unaona hii mswada wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua inastahili?
Kwa majina mi naitwa Collins Matasi, mkazi wa hapa Nyahururu. Mimi upande wangu kwa hii mswada kumbandua naibu wa rais Bwana Gachagua, mi naonea haifai kwa saizi, sababu naibu wa rais na rais walipoingia katika walipokubaliana venye watapanga hii serikali yao, huyu akuwe rais na huyu akuwe naibu, waliingia mahali kwa mkutano ambao ilikuwa kwa boardroom na wakatoka na jibu la huyu awe naibu na huyu awe ndio atakuwa naibu rais wangu. Kwa hivyo sisi tungeomba tu saizi, baada ya hii furugu yenye inaendelea hapa, wakisukumana na wabunge kule bungeni, wafanye hiyo mpango, warudi kwa ile boardroom meeting walikuwa naye pale, wapangane, wasuluhishe hao maneno, ndio nchi iendelee vizuri, sababu kwa saizi hiyo mvurugano inafanya nchi mpaka inakuwa na hali ambaye ya sitofahamu. Nashukuru.
Asante. Na bwana, je, una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Kwa majina yangu naitwa Hesbon Okoth. Mimi ni mkaaji wa hii eneo hili la Laikipia hapa mji wa Nyahururu. Na hiyo mambo ya Gachagua na rais, hiyo masaibu yenye ambako wako nayo, sisi wananchi kama wananchi saa hizi sisi tunataka wananchi wafanyiwe kazi. Kuna project mingi sana ambazo zimesimama kwa wakati huu, so ni kuomba tu rais na naibu wake wakae chini wasikilizane, kama ni mambo ya malumbano ama kuletana mambo hiyo ya kutimuana viti, wagoje hadi 2027. Juu saa hizi mimi naona kama pande yangu mimi naona ni kama ni tu kuleta tu fujo, kwa sababu kuna maybe pesa za taxpayers money ambazo zinaibiwa. Unaona mambo za ndani saa hizi wamefunika na mambo hii ya Gachagua. So mi naona tu serikali ni hii tu mambo wanaiba pesa za watu, ndio mambo wanafunika na hii mambo ya Gachagua. So mi naweza sema Gachagua akae tu pale, asimame kidete, aweze kuendelea hadi 2027. Ikifika 2027 kama rais ataweza kumng'oa itakuwa sawa, but saa hizi apewe nafasi miaka 5 afanye kazi. Juu hata Ruto nini Uhuru hakumtoa, aligojea mpaka kipindi yake ya miaka 10 ikaisha, ndiye akaendelea naye. So pia Gachagua tumpatie nafasi miaka 5 ikiisha, ndio hapo sasa tutajua. But saa hizi sisi kama wananchi tunataka tufanyiwe kazi, tuletewe maendeleo vijijini, madawa kama ni hospitali ziweze kupatikana. Hiyo mambo zingine tuachane nayo, nini nchi iweze kuendelea mbele.
Okay, asante. Asante. Nawe bwana, je, unaona mgawanyiko ulioko wa kisiasa utasonga tu nyuma, mgawanyiko ulioko wa kisiasa utaleta joto au sintofahamu katika nchi ya Kenya?
Kwa sasa ni ukweli kutakuwa na kutofahamu. Kwanza naitwa Mburu Githinji, mimi ni mwakilishi wa vijana katika Afrika na Kenya mzima. Ndio, kutakuwa na mgawanyiko mkubwa na kutakuwa na sitofahamu. Ya kwanza, mwisho wa kitu kimoja ni mwanzo wa kingine. Bwana Gachagua ako na pawa kubwa sana, na pia watu wanafahamu hapa Mount Kenya, the original Wanjiku mwenye ametoka ndani sana kule, anaamini katika juhudi za Gachagua za kumuokoa katika maendeleo ya nchi ya taifa. Kwa hivyo kutakuwa na sitofahamu, na ni vizuri sana wale wabunge ambao wanaenda kupeleka ama kuwasilisha huu mjadala wakumbuke kwamba watu 2027 hawatasahau, watakuwa na ile mambo ya kusema kwamba yule mtu ambaye alikuwa anaitwa truthful man walimtimua, sasa hata hao wataenda nyumbani. Hiyo tu, na nasema kwamba Gachagua ikileta shida, kuja kwa watu, sisi tunakupenda na wewe ni kiongozi wetu katika mlima, na hakuna makosa umefanya. Tumeona Tawe, tumeona wengine wakifanya hivyo. Kwa hivyo hakuna jambo la kusema kwamba ati wewe unafanya siasa za mahali pamoja. Hapana, wewe ni kiongozi wetu na tunakupenda, na pia tutazidi kukushikilia wakati wowote unatuhitaji sisi kama wananchi wa Kenya.
Kwa kifupi tu, suluhu ya migawanyiko inayoshuhudiwa humu nchini ya kisiasa ni upi? Kwa kifupi tafadhali.
Kwa migawanyiko hii tunaona kwamba kuna vitu tunaita illusions and delusions. Watu wanajaribu kuleta mambo ambayo hayafai kuwa yanajadiliwa wakati kama huu. Kama Uhuru kabisa alikuwa na Ruto wakakosana, lakini akamruhusu afanye kazi miaka hiyo 5. Kwa nini hadi hii saa hii Ruto mwenye alikuwa mjumbe, alikuwa mdogo wa president wa wakati huo, asiruhusu mdogo wake afanye kazi? Hii maneno kama walikosana Nje ya mahali ambapo sisi hatujui, hatufai kuletewa hayo. Kwa hivyo wafanye kazi, sisi tunataka tu kusaidiwa kufanya kazi, na hayo tuko sasa. Yeah.
Shukran sana. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Paul.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Laban.